Baada ya azimio iliyochukuliwa kuhusu ufungaji wa ziwa Tanganyika muda wa miezi 3, wavuvi na wachuuzi wa samaki waliandamana hii Alhamisi Mei tarehe 11 jijini Uvira na kupinga azimio hilo. Tumewasiliana na umoja kati ya waandamanaji.
Kufunga maji hapa tunakataa, sababu kwa kwanza tuko wa commerçant, kuko wa commerçante, kuko wa patron pêcheur. Eo tu anakuwa kwambia tufunge maji. Tena wanatuambia mkataba kufunga maji tunafunga miezi 3. Habatupi hata lolote lile. Turu ya kwanza tuambia watatuangalia, kila mtu ataangalia angalao ya ile kula mpaka miezi 3. Sasa mpaka sasa hivi hakuna. Na wanatuambia lekeza wanafunga maji. Lekeza kuna kwanza siku 4 bafunge maji. Na ndio wanasema hakuna mwenye atafunga maji. Sababu Zambia ilikatala, Tanzania inakataa na sisi hapa Kongo tunakataa tutafunga maji. Basi si ya kwanza tulikatalia zaidi, wanasema kukwea fungua maji tuchaje mafile. Sasa tuchaje mafile aje? Mimi nilirusha kwanza lupango yangu mbele ya kuuza nani hiyo ekipe. Kisha mna leo tena mnasema tufunge mai, tufungule tena mafile za mupi. Kama yeye wanapenda tufunge mai, watupatie angalau yetu ya miezi 3 na watupatie mkopo mubanki ya kutengeneza mu ekipe za mupya ndio tufunge maji.
Pierre Kashindi Buyoya, mchambuzi wa masuala ya ukingo wa maji ya ziwa Tanganyika na mazingira, aonesha mtazamo wake kuhusu umuhimu wa kufunga kwa ziwa na kushutumu serikali ya Kongo kushika jukumu lake.
Kwanza ndio kuna azimio lilitoka lenye linasema kwamba Tanganyika, uroaji mu lac Tanganyika unapashwa kusitisha kidogo pendant 3 mois. Na hiyo ni decision yenyewe ilikamatiwa à partir ya au niveau ya autorité du lac Tanganyika. Autorité du lac Tanganyika c'est une institution intergouvernementale yenye na constitue mapays zote zenye zina partager lac Tanganyika, notamment Burundi, Congo, Zambie na Tanzania. Donc hiyo decision ilikamatiwa après réunion intergouvernementale yenye ilifanyika kwa autorité du lac Tanganyika après avoir kuona ça fait 15 ans production ya samaki iko naendelea inashuka. Lac Tanganyika iko na capacité ya kuproduire 450 000 tonnes par an, mais à partir kuanzia mu 2015 bapêcheurs, donc production ya samaki ku niveau ya lac Tanganyika ilikuwa quelques 23 000 tonnes. Leo hii donc mwaka jana 2022 ilishuka mu moins de 20 000 tonnes. Ce qui veut dire que production ya lac Tanganyika ya samaki lac Tanganyika iko naenda inashuka, na ile production kushuka iko naenda donc iko causée par samaki zinaenda zinapunguka mu lac Tanganyika. Na ile samaki kwenda zinapunguka mu lac Tanganyika iko causée na nini? Iko causée par plusieurs phénomènes, plusieurs facteurs, notamment surpêche. Donc bapêcheurs bashakuwa mingi sana be bako na roa samaki. Cause ya pili, bale bapêcheurs, facteur ya pili, bale bapêcheurs wenye bashaongezeka ba mingi sana mtanganyika, banafika mu niveau ya kuanza roa na tule tusamaki twa kidogo tetungali tunazaliwa. Ukienda ukifika mafasi sama Kobola, Uvira, ukienda fasi sa Baraka kule Fizi, ukienda mu ville ya Rumonge pale Burundi, ukienda Kigoma, ukienda Kalemie, ukienda Mpulungu Zambie, hautakosa kutana bapêcheurs benye bakwenda wanaroa usamaki wa kidogo wenye bungaliki na inga moya, inga mbili. Sasa et pourtant bule busamaki njo bwenye buko censé kukua kukomala kesho, buko censé pour que kesho yake nayo bakuwa mkuu kisha nayo baburowe. Mais bapêcheurs kutokana na samaki zishakuwa za kidogo na bako naenda banakosa samaki, sasa bako na roa banajipermettre kuanza roa bule busamaki bwa kidogo. Donc tout ça fait partie ya mafacteurs zinatuma samaki zinapunguka mu lac Tanganyika, na ndio maana autorité du lac Tanganyika et donc en tant que institution intergouvernementale yenye iko chargée na kugérer, iko inajioccuper na lac Tanganyika kupitia kitengo chake cha gestion de la pêche sur le lac Tanganyika, la Tafima, bali kamata decision ya kufanya nini?
Ya ku suspendre kwanza uroaji Lac Tanganyika pendant 3 mois, bangalie kama après 3 mois est-ce que samaki zitaongezeka ndiyo au hapana. Na hiyo 3 mois si itasaidia pour que samaki zingali za kidogo saa hii zikomale comme ça. Hii itaanza le 15 mai, après le 15 août saa yenyewe ba pêcheurs batareprendre kuroa. Nous espérons que samaki zitakuwa zishakuwa za mingi na bapêcheurs bataroa tena samaki batapata samaki za mingi par rapport ya gisi balikuwa banaenda banazikosa à chaque fois que balikuwa kuroa banarudia. C'est juste ça ya ilituma banafunga maji ya uroaji lac. Donc hiyo kufunga maji iko na impact yenye iko négatif kuwaroaji, parce que unapasha jua kama secteur ya pêche ku niveau ya lac Tanganyika ina impacté directement plus de 2 millions de personnes benye banaishi pembeni ya lac Tanganyika, na ina impacté indirectement des dizaines de millions de personnes benye banaishi Bukavu, Kinshasa, Kisangani, Lubumbashi, Kasai, juu kule kote samaki zina donc za Tanganyika banazibeba kule Dar es Salaam mpaka Afrique du Sud. Donc hao wote batakuwa impacté négativement na fermeture ya mai Tanganyika. Mais directement bapêcheurs njo benye batakuwa impacté sana, na njo maana unakutana ku niveau ya autorité de lac Tanganyika, ils ont réfléchi comment donc kupatia bapêcheurs ma compensation juste kwa permettre pour que pendant hiyo 3 mois ya batakuwa wanaroa bafanya hata kangine ka kazi ka kidogo kenye itawa permettre pour que baendelee kuishi. Alors ku niveau ya Tanzania balishaanza déjà enregistrement ya bapêcheurs, na enregistrement ya bapêcheurs kule kwao c'est prévu que kila propriétaire wa bateau atakuwa anapata 7 millions ya mashilingi ya Tanzania, au moment où pêcheur naye atakuwa anapata 1 million 500 mille shilingi. Sasa ku niveau ya Burundi bangaliki aussi nini mu enregistrement, mais ce qui est vitu ya kushangaza eke hapa kwetu Kongo njo ni enregistrement hayakuwa eko, na njo maana on peut facilement comprendre pourquoi bapêcheurs leo hii banafanya hiyo maandamano, parce que habayaona clair, habajui kama bataishi aye après kufungiwa kwa lac Tanganyika. Na ba autorité wenyewe abaongea na bapêcheurs kwa vya kuambia bwana, hivi tutafunga mai, donc mwa mtaishi hivi na hivi na hivi na hivi. Donc hiyo inquiétude yenye bapêcheurs bako nayo njo yenye natuma kama bapêcheurs wanasema non, pour que quand même tusikie gouvernement iseme quelque chose kuhusu hii kufungwa kwa mai. Acha kwanza tuorganize kaka marche, tuangalie kama gouvernement itasema aye. Et nous espérons que gouvernement itaji exprimer juu ya hiyo sujet, parce que sujet iko très très sensible pour le moment, étant donné que nini samaki za mlac Tanganyika, secteur ya pêche au niveau ya donc ya mapays zote ina impacté plus de 2 millions de personnes. Donc kufunga mai leo ikosa gisi maake unaambia ile plus de 2 millions de personnes venye bana dépendre na pêche mlac Tanganyika, maake baikale chini. Pako ba pêcheurs mwa bashana sema no, est-ce que tutaingia mubwizi? Okay, mtaingia mubwizi kama mko badogo, mais mko déjà plus de 2 millions. Nani mwataiba wengine juu nani mwatakuwa na franga? Donc nakutana ce serait vraiment catastrophique kama gouvernement aikamati ma mesures ya kusaidia wa pêcheurs kuangalia jinsi gani bataishi kuanzia le 15 mai mpaka le 15 août. Miezi 3 ni ya mrefu sana, ni ya mrefu sana. En tout cas gouvernement iko na intérêt ya kuangalia jinsi gani ya kufanya juu ya kusaidia quand même ba pêcheurs na kuapaiser matension zao, parce que haiko yeo njo wenyewe haiko abakuingia nini maandamano juu tu ya kuingia. Sasa iko naangalia famille, mie, bibi yangu, watoto yangu tutaishi aye pendant 3 mois. Hiyo ndio bina ba motiver.
Nous espérons, nous osons croire que quand même gouvernement dans les jours à venir itabapatia donc réponse yenye favorable pour que quand même nabo muyo période yabo bana privé kazi yabo baendelee banaishi nabo kama watu wengine.